Anjella, mi bado nakaa sina bahati bwana mle ndani. Sina bahati, unajua na vitu vingi sana najiuliza. Tuje upande wa Video King, Calisah.
Yeah. Yes.
Idea ya kuwepo Calisah kwenye video kwanza, nani alileta? Ni wewe au Harmonize?
Brother yangu mwenyewe aliileta. Yes.
Hamo.
Yeah.
Why mliona Calisah ndo fit na sio modo mwingine?
Tulihitaji mkaka mmoja handsome, mwenye body.
Kokali mwanangu wewe so handsome.
Kwa hiyo Anjella ulinikataa hadi mimi. Kwa hiyo sasa.
No, lakini sasa si yani unajua mtu utakaa utafikiria, lakini akili yako moja kwa moja ikikupeleka kwa mtu fulani fulani, unajua hata kama ni Mungu kampangia naye afanye ile issue, lazima mtafanya.
Oh. Okay.
Yes.
Kwa hiyo Calisah ni handsome. Eh?
Of course.
Hatari sana. Hatari sana. Lakini tumeona kwa upande wa Calisah bwana, tumetembelea Instagram account yake. Yeye Calisah kwani amekuwa hivi, anaposti picha tu, anakutaji, haposti clip. Tukajiuliza what's going on? Au kuna makubaliano mlikubaliana bwana, wote posti picha za behind the scene ukiwa gym afu namtagi Anjella au ikoje? Tuweke sawa.
Unajua ile ni akaunti yake. So ana maamuzi yake. Sio kama tuna mkataba, sio kama tuna nini, lakini ni maamuzi ya mtu katika akaunti yake. Sio kama ni ya kwetu labda tuna mkataba, no. Ni yeye maamuzi yake kwa sababu akaunti ni ya kwake.
Okay, lakini wewe unavyoona vile waga ilikuwa haikukeli.
Hapana, ni maamuzi ya mtu.
Anjella tuambie bwana unavyojisikia moyoni.
Yeah.
Sawa, inaweza kuwa ni maamuzi ya mtu, lakini kuna namna ambavyo wewe unajisikia moyoni. Unafikiri kile ambacho una feel.
Hapana. Mimi huwaga naheshimu sana maamuzi ya mtu.
Okay.
Kama ikibidi kwamba yani hiyo imekukera, sawa inakukera na roho unajua haizuiliki, lakini ni jambo ambalo kwangu ni kawaida kwa sababu naheshimu maamuzi ya mtu. Yes.
Okay.
Yeah.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.